Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewataka wadau wa sekta ya uchukuzi nchini kufanya kazi kwa kuzingatia viwango vya ushindani kimataifa ili kukuza uchumi. Akizungumza jijini Dar es Salaam kuhusu mkutano wa kimataifa wa wakala wa forodha utakaofanyika jijini Dar es Salaam kuanzia Agosti 23 hadi 26 mwaka huu, Profesa Mbarawa amesema sekta ya uchukuzi inahitaji kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia. Waziri Mbarawa amesema uharaka na uhakika katika masuala ya uwakala wa forodha ni muhimu katika ukuaji wa uchumi. Akizungumzia mkutano huo, Profesa Mbarawa amesema serikali inafanyia marekebisho makubwa bandari ya Dar es Salaam ili iweze kuendana na ushindani.
Serikali tumeamua sasa tunataka kuingiza au tunataka kuongeza kina cha maji kuanzia gati namba 1 mpaka namba 7, kwa vile tutachimba kutoka mita 8 zilizoko sasa hivi kwa wastani mpaka mita 14. Tukifanya hivyo, meli ya aina yoyote sasa itaweza kuingia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Hilo la kwanza. La pili tutalolifanya kujenga gati mahususi dedicated kwa ajili ya magari, tunaita gati namba 0, ambayo iko pale, itajengwa ili kufanya kazi hiyo. Na mradi ule wote utagharimu pesa za Kitanzania shilingi bilioni 336. Hiyo ni awamu ya kwanza. Halafu kutakuwa na awamu ya pili ambayo tutachimba lango la bandari yetu ya Dar es Salaam kwa kina 400, amini kwa kina cha maji 14 ama 15 hivi, kuhakikisha kwamba sasa meli kubwa zote zinaingia bandari ya Dar es Salaam. Hilo kuhusu miundombinu.
Rais wa shirikisho la wakala wa forodha Tanzania Stephen Ngatunga amesema katika mkutano huo ambao utahusisha wataalamu wa kimataifa masuala ya forodha, wadau watapatiwa mafunzo ya uboreshaji wa shughuli za forodha.
Katika mkutano huu tutakuwa na wanazuoni waliobobea katika masuala ya uongozi kutoka Harvard University pamoja na waliobobea katika masuala ya logistics kutoka chuo cha kinaitwa Massachusetts Institute of Technology, na pia tutakuwa na watu waliobobea kimataifa kutoka Umoja wa Mataifa UNCTAD Geneva, ambao watazungumzia katika masuala ya trade facilitation. Sasa kiujumla wake tunaamini ya kwamba watu watakao attend katika mkutano huu watajifunza jinsi gani tunatakiwa kufanya biashara kisasa katika mfumo mzima wa logistics and supply chain, na pia katika kujifunza huko wale wanazuoni wa kutoka University ya Harvard watatoa certificates kwa wale wote ambao watashiriki katika kongamano hili.
Amewataka wadau wa forodha kuchangamkia fursa hiyo ya mkutano ili kujiongezea ujuzi.